بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال سبحانه: وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Surat al-Baqara aya nambari 143 ndiyo aya ambayo leo biidhnillahi ta'ala wa mannihi wa karamihi wa tawfiqihi tutadurusu aqwal alulama katika kuifasiri na kueleza maana ya aya hii. Bado maudhu ambayo inazungumziwa ni maudhu ya tahwilul qibla, kubadilishwa kwa qibla kutoka Baitul Maqdis kuelekea Al-Kaabatu al-Musharrafa iliyopo katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Qala subhana wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, vivyo hivyo tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma wa wastani. Kwa maana wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama tulivyo kuongozeni kwenye qibla ambacho ndiyo qibla bora, vile vile tumekufanyeni nyinyi umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kuwa ni umma bora. Kwa hiyo qibla mmechaguliwa qibla bora kwa kuwa Al-Kaaba ndiyo qibla cha Nabiiullah Ibrahim, baba wa milla ya Kiislamu. Lakini zaidi ya hapo tumekufanyeni nyinyi umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kuwa ni umma bora. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama ambavyo tumewaongoza kwa kuamrisha mkielekee qibla bora, vile vile tumewafanya nyinyi kuwa ni umma bora, kama alivyosema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala. Qala innama hawalnakum ila qiblati Ibrahim alayhi salam, hakika tumekuelekezeni kwenye qibla cha Ibrahim ambacho ni Al-Kaaba. Wakhtarnaha lakum, na tukawachagulia qibla hicho, linaj'alakum khiyara al-umam, ili vile vile tuwafanye nyinyi kuwa ni umma ulio bora. Ubora wa umma huu unafahamika kwenye maneno ya Allah, ummatan wasata, ummatan wasata. Walwasat katika lugha ya Kiarabu ni ukati na kati, lakini sisi kiuhalisia sio umma wa kati na kati, ni umma wa mwisho kabisa, alaysa kadhalika? Lakini Allah anasema nimewafanya kuwa ni umma wa kati na kati. Huu kati na kati si kwa mujibu wa ujio au kwa mujibu wa zama, ni ukati na kati kwa maana sisi ni umma bora, kwa sababu khairul umuri awsatuha. Lakini kwa maana pana zaidi, umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ukilinganisha na wale waliotangulia, labda idadi kubwa alyahud wan nasara, mayahudi na manasara. Mayahudi wamepotea kwa kuidharau dini mpaka kupitiliza, na manasara wamepotea kwa kuheshimu mpaka kupitiliza. Na sisi ummatu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi tuko hapa katikati, kwa maana hatuna dharau katika mambo ya dini, lakini hatuheshimu mpaka tukapitiliza tukaingia katika yale ambayo sio. Kwa hiyo tuko baina ya makundi mawili yaliyopotea kwa namna hizi mbili, kwa kuzidisha ama kwa kupunguza. Ndio maana anasema salawatullahi wasalamuhu alayhi, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam inma ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu, msinisifie mkapitiliza kama walivyopitiliza Manasara katika kumsifia Isa mwana wa Maryam, waliheshimu mpaka wakapitiliza.
Baada ya kusema Isa ni mtume wa Allah na mja wa Allah, wakasema Isa ima atakuwa yeye mwenyewe ndiye Mungu ama atakuwa mtoto wa Mungu. Hii ni heshima iliyopitiliza, na siku zote heshima inapopitiliza inaingia katika makosa, kama ambavyo heshima inapopungua zaidi pia unaingia katika makosa ya kumvunjia heshima yule ambaye ulitakiwa umuheshimu. Kwa hiyo heshima inatakiwa iwe ya wastani. Ndio maana sisi tunaitwa umma wa wastani. Manasara walikuwa na kitu kinaitwa arrahbania, na wanacho mpaka hivi sasa. Warahbania ibtada'uha ma katabnaha alaihim, walizusha kitu ambacho kinaitwa arrahbania, labda Kiswahili tunaweza tukasema utawa. Kuna wanawake hawaolewi na kuna wanaume hawaowi, kwa nembo ya dini, kwamba wanahisi kufanya hivi kuwa ndio dini na ndio kujiweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ummatu Muhammad tukaambiwa hamna dini ya aina hiyo, unatakiwa uowe ili dini yako ikae sawa, na una uwezo wa kuoa lazima uowe. Na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa anapiga marufuku kila jambo ambalo ima linaonyesha kuitukuza dini mpaka kupitiliza au kuidharau dini, na alikuwa anafundisha watu waishi maisha ya wastani, na mifano iko mingi mno. Tunyofoi mifano miwili. Kuna wale masahaba watatu ambao mnatambua habari zao, walikwenda katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaulizia ibada za Mtume. Mtume anafanya nini anapokuwa nyumbani? Wakaambiwa anasimama usiku na analala, anafunga na siku nyingine hafungi. Wakaona kama vile ibada za kawaida, alafu wakajipa moyo, huyu anafanya hivi kwa kuwa ni mtume, sisi sio mitume, tunatakiwa tufanye zaidi anavyofanya yeye, kwa nia njema kabisa. Kwa hiyo kila mmoja akatengeneza yake maazimio. Wa kwanza akasema mimi sitooa bana, mimi ni ibada, kwa sababu mambo ya kuoa haya unashughulishwa na kufanya ibada. Na kuna watu wana akili hizi. Juzi nafikiri miezi kadhaa iliyopita, kuna bwana mmoja ana jina la Kiislamu, sikumbuki ni mkoa gani, lakini alijikata kiungo chake cha uzazi, mwanamme. Alipoulizwa kwa nini, asema nataka nimtumikie Mungu. Mpaka maskari wakashangaa, kwani wewe ukiwa na kiungo hichi huwezi kumtumikia Mungu? Lakini ni ile dhana kwamba vitanishughulisha hivi vitu, kwa hiyo wacha nitokamane na haya masala niingie katika utawa. Uislamu unakataa hilo. Ndio maana nuhina ani tabattul, nuhina ani tabattul. Atabattul ni kujiwekea maisha ambayo wewe ni mwanamme lakini unafanya kila namna usifikirie hata kuoa. Wengine mpaka wanajiasi ili mradi tu, na mwingine huomba dua kabisa, ya Allah niondoshee matamanio ili nipate muda mzuri wa kufanya ibada. Hii dua ni dua ya kizembe, na hii inaitwa al-i'tidau fi dua, ni kumkosea Allah katika kumuomba. Wewe umeumbwa asili yako una matamanio, na matamanio ni sehemu katika mitihani uliopewa na Allah ili uonekane matamanio hayo utayapeleka vipi. Itakuwa ni sababu ya kumtii Allah au ni sababu ya kumuasi Allah. Kikubwa muombe Allah kwa matamanio aliyokupa asikuelekeze katika kuyafanya ya haram, sio akuondolee kabisa, la, hii sio dua sahihi. Kwa hiyo wa kwanza akatoka na maazimio hayo kwamba mimi sitooa kwa sababu mambo ya kuoa haya, mara qiyamul laili ninakupita sijui hivi, utapitwa na kheri nyingi. Mwingine akasema bana, mimi nitakuwa nafunga siku zote, hakuna kufungua. Mwingine akaazimia qiyamul laili ya milele. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi akapata hizi taarifa aliporudi nyumbani kwake. Taban hawa wameazimia ibada, lakini si katika namna tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kila kitu tulichofundishwa na Mtume ukikiangalia kina uwastani. Ya ayuha almuzammil qum al-laila illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila. Kwa hiyo pamoja na qiyamul layl, lakini kuna wakati unatakiwa upumzike. Masahaba walikuwa wanahuisha usiku.
Lakini si usiku mzima, walikuwa wanalala, wanaamka, wanaswali tahajjud. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Usiku walikuwa wanalala muda mfupi, lakini walikuwa wanalala. Sawa wala la? Kwa hiyo kuna kulala na kuna kufanya ibada. Bwana Mtume akawakusanya masahaba wakiwemo wale ambao walikuja nyumbani kwake wakatangaza hayo maazimio. Akasema, nimepata taarifa kuna watu walikuja nyumbani wakaulizia ibada zangu ninazofanya, na baada ya kuelezewa wakaazimia mambo mingi, lakini tambueni mimi ni mtume wa Allah na muogopa zaidi Allah kuliko nyinyi, namjua zaidi Allah kuliko nyinyi. Pamoja na hivyo mimi naoa, sawa sawa, na wake nao. Pamoja na hivyo nafunga, lakini kuna kipindi sifungi, nasimama usiku, nalala pia. Mwisho akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hapa tunachosoma ni kile kitu kinachoitwa alwasatiyya. Mmoja katika masahaba, mfano ambao tunamalizia, alikuwa ni mtu wa ibada sana. Mchana wake ni siyam, usiku wake ni qiyam. Siku moja akatembelewa na mmoja katika marafiki zake, akamuona katika hali hiyo, kumtazama mkewe, yani mke yuko tafrani kama hana mume. Akamuuliza, shemegi, mbona unaonekana uko rafurafu hivi, kulikoni? Akasema, ndugu yako huyu usiku qiyamul laili, mchana amefunga. Sasa hata mimi nikijiandaa najiandaa kwa ajili ya nani? Yule bwana akaona kweli hii hatari. Basi mchana kaletewa chakula, mwenyeji wake amefunga. Akamwambia, mimi hapa sili mpaka na wewe ule. Usiku anataka kusimama kuanzia mwanzo wa usiku, akamwambia hapana, kalale kwanza, marufuku, baadaye utaamka tutaswali pamoja. Kweli akafanya hivyo, lakini akaona kapewa tabu, huyu mgeni gani anakuja kunipangia nyumbani kwangu? Alafu baadaye akampa nasaha, bana, wewe una mke, kuna vitu unavisimamia, tambua mke wako ana haki juu yako, mwili wako una haki juu yako, unatakiwa upumzike, na nafsi yako pia ina haki juu yako. Kwa hiyo kila mwenye haki mpe haki yake. Haya maneno yakafika kwa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akasema aliyesema hivyo amesema kweli. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, tumekufanyeni nyinyi kuwa ni umma wa wastani, umma wa kati na kati, umma bora. Hizi ni maana ambazo zote zinaweza kufasiriwa katika neno alwasat, umma wa wastani, kwa hizi maana tulizoeleza, umma wa kati na kati baina alyahudi wan nasara, lakini vile vile ummatan wasata, umma bora. Ukirudi katika ibadat, ibada ambazo tunafanya sisi ummatu Muhammad na zile zilizokuwa wanafanya Mayahudi na Manasara, mifumo yao ilikuwa inatofautiana na mifumo yetu. Katika ibada zao kulikuwa na ugumu. Mathalan alyahud, kwao swala ilikuwa haisihi isipokuwa wanaposwali katika nyumba zilizotengwa maalum kwa ajili ya ibada. Lakini sisi kama alivyosema salawatullahi wasalamuhu alayhi, waju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulun min ummati adrakathu as-sala falyusalli. Hii ardhi yote isipokuwa sehemu chache, kwanza ni safi na inafaa kuswaliwa. Kwa maana gani ni safi? Unaweza kujitahirishia mchanga unapokosa maji. Hii tayammum ni ya kwetu. Wa tahura, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, ni sehemu ambayo inafaa kuswalia na ni safi ambayo mtu anaweza kujisafishia. Angalia wepesi huu, unaswali popote. Kama uko karibu na msikiti unakuja kuswali jamaa, kama uko mbali na msikiti huko uliko utaadhini, utaswali. Wenzetu hawakuwa hivyo, ilikuwa lazima waende kwenye nyumba za ibada, na ilikuwa labda nguo ya mmoja wao inapoingiwa na najis, sisi tunafanyaje? Labda mtoto anakukojolea, unachukua maji unasafisha, unaondoa harufu, rangi na vitu vingine, ikishatoka unaendelea na hiyo nguo, na kama kuswali nayo unaswali hata kabla haijakauka. Tumepewa wepesi huo, lakini hauko hali haikuwa hivyo.
Ilikuwa labda nguo inapoingiwa na najisi, maji hayafanyi kazi, kinachofanya kazi ni mkasi. Lazima kile kipande ukikate. Utaamua mwenyewe utabaki hivyo hivyo ama utaweka kiraka, lakini sisi hamna. Unasafisha, unaendelea na ibada. Na tena ukija kwa mtoto mdogo ndo tumewekewa wepesi zaidi. Mtoto ambaye hajaanza kula, ananyonya tu, akiwa mtoto wa kiume anapokukojolea mfano, ile sehemu aliyokojoa wala haina haja ya kufua, unamwagia maji, unanyunyizia maji tu kwa juu, hata bila kukamua, unanyunyiza maji, imeisha. Labda kwa mtoto wa kike ndiyo hakuna tofauti, ambaye ananyonya na ambaye ameshaanza kula wote sawa. Lakini kwa mtoto wa kiume yule ambaye hajaanza kula, yuko katika umri wa kunyonya na ananyonya kweli, anapokojolea nguo yako ikaingia mkojo wake, unanyunyiza maji na mchezo unakuwa umekwisha. Lakini wale waliopita kuna vitu vingi vizuri waliharamishiwa, na sisi vyote vizuri tumehalalishiwa. Taban wale waliharamishiwa ikiwa ni sehemu katika adhabu. Kwa hiyo umma huu hata ukija katika upande wa utekelezaji wa ibada ni umma ambao uko kati na kati, haujawekewa ibada ambazo ni ibada nzito kiasi ya kwamba haziwezekani. Lakini ukija katika ile nukta ya ubora, sisi ni umma bora, na aya nyingi zinabainisha suala hili. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuntum khaira umma, yani afdala umma. Nyinyi umma wa Mtume Muhammad ni umma bora. Na hata katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema khairun nasi qarni. Khairun nasi sio wa zama za mtume tu, watu wote waliotangulia, kwa sababu ukitoa mitume watu bora baada ya mitume ni masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitoa mitume wote kuanzia kina Adam mpaka Nabiyullahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kila mtume alikuwa na wafuasi, lakini ukilinganisha safu ya wafuasi, wafuasi bora katika wafuasi wa mitume ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ambavyo mtume bora katika mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo maneno ya mtume khairun nasi qarni, watu wote, watu bora ni wale ambao wameishi zama zangu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wanaokuja baada ya hapo, thumma alladhina yalunahum. Kwa hiyo hii hadithi vile vile inaonyesha ubora wa umma wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, ay kama hadainakum ila qibla hiya al-afdal ja'alnakum ummatan wasata, kama ambavyo tumewaelekeza katika kibla ambacho ndiyo kibla bora, vile vile tumewafanya nyinyi kuwa ni umma bora. Kwa nini tumewafanya hivyo? Litakunu shuhadaa ala nnas, litakunu shuhadaa ala nnas, ay litashhadu ala al-umami wan-nasi kaffatan yawma al-qiyama anna rusulahum ballaghathum, ili muwe mashahidi kwa wote waliowatangulia nyinyi, ili muwe mashahidi wao siku ya Kiyama kwamba mitume wao wamewafikishia ujumbe waliopewa na Allah. Litakunu shuhada ala nnas, ili muwe mashahidi juu ya watu. Na siku zote shahidi aliye bora ni shahidi ambaye ushahidi wake unakubaliwa, tofauti na shahidi ambaye si mwadilifu, si msema kweli. Shahidi huyu ushahidi wake unatupiliwa mbali. Kwa hiyo haya ni maandalizi kuonyesha nyinyi mmekuwa ni umma bora, ili mpate ile sifa pia ya kuwatolea ushahidi mitume wengine siku ya Kiyama kwamba kazi waliopewa na Allah wameifikisha. Kwa hiyo umma huu katika mambo makubwa waliopewa na Allah ni nafasi ya kuwatolea ushahidi mitume waliotangulia kwamba wameifanya kazi waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Ili tuyaelewe haya zaidi, tuiangalie hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inasimuliwa na Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema yud'a Nuhun yawm al-qiyama. Na hii si kwa Nuhu peke yake, imekuja riwaya nyingine zinamuelezea mpaka Lut na mitume wengine. Yud'a Nuhun yawm al-qiyama, ataitwa Nabiyullah Nuh siku ya Kiyama. Na Nuh ni katika mitume ambao wamepambana kweli kweli, na Allah mpaka akatuelezea umri wake aliyofanya da'wa, falabitha fihim alfasana illa 50 ama, miaka 950 anafanya da'wa, lakini mwisho tunaambiwa fama amana ma'ahu illa qalil, alikutana na watu wakaidi, waliomwamini ni wachache mno. Ataitwa siku ya Kiyama Nuhu huyu, kisha ataitikia kwa kusema labbaika wa saadaika ya Rabbi, nimeitikia. Fayaqulu hal ballaghta, Allah atamuuliza je, umefikisha ujumbe niliyokupa na da'wa ya Uislamu niliyokupa? Fayaqulu na'am, Nuhu atasema ndiyo, nimefanya hivyo ya Allah. Fayuqalu li ummatihi, wataulizwa watu wake, hal ballaghakum, je kweli Nuhu alikufikishieni ujumbe wa Allah? Kwa roho ngumu walizokuwa nazo, fayaquluna, watasema ma atana min nadhir, hakuna yoyote aliyetujia akatuonya adhabu ya Allah. Macho makavu kabisa. Taban haya yanatokea na Allah anajua kila kitu, sawa wala la? Lakini aliyekosa haya ni yule ambaye anaendelea kudanganya mpaka siku ya Kiyama, sababu hii ni siku nzito, kila mmoja rabbi nafsi, lakini kuna wengine bado anaendelea kumwasi Allah wakidhani kwamba wanafanya ujanja, kumbe wanazidi kujitia katika vitanzi. Fayaquluna ma atana min nadhir, watasema hakuna yoyote aliyetujie sisi akatuonya na adhabu yako. Na katika mahkama albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankar, kama alivyosema salawatullahi wasalamuhu alayhi. Albayinatu ala almudda'i, yule aliyekuja na madai ndiye anatakiwa alete bayana. Kwa hiyo hapa mwenye madai ni nani? Ha? Nani mwenye madai? Nuhu huyu wa kwanza kuulizwa, madai yake ni kwamba amefikisha. Waliyaminu ala man ankar, na kiapo ni kwa yule ambaye atapinga. Kwa hiyo waliopinga ni watu wake. Nuhu amekuja na madai kwamba nimefikisha dawa. Sasa hawa watu wangesema amefikisha lakini hatujamwamini, hamna kesi. Wao wamesema hatumjui huyu. Kwa hiyo lazima Nuhu alete sasa ushahidi kwamba kweli amefikisha. Sababu katika mahakama ya sheria na hata mahakama ya dunia nafikiri ni hivyo, anayekiri hahitaji ushahidi. Alaysa kadhalika? E bana, unatuhumiwa kwa kosa la kuiba. Kweli nimeiba. Sasa jaji akili yake itakuwa haiko vizuri, hebu tuletee mashahidi kwamba umeiba, wakati mwenyewe ameshakiri. Sijui wanafanyaje, lakini nahisi pia itakuwa ni hivyo. Kikubwa labda angaliwe, mbona kakubali haraka haraka, akili yake nzuri huyu, akachunguzwe kidogo. Sababu hata wakati wa Mtume alikuwa anafanya hivi. Inawezekana mtu amefanya kosa akaja kwa Mtume, ya Rasulullah, nimefanya hivi, hebu nitahirishe. Ilishatokea hii. Kuna bwana mmoja amezini na yeye alishawahi kuwa mwanandoa, na hadi ya aliyezini akiwa katika hali hii ni arrajmu hatta almaut, alaysa kadhalika, mawe mpaka anakufa. Huyu bwana akajipeleka mwenyewe, ya Rasulullah, asabtu haddan fatahirni, ewe Mtume wa Allah, nimefanya dhambi ambalo nastahiki kusimamishiwa hadi, naomba nitahirishe. Na haddi ni tahara, alhaddu tahara. Yani labda yule ambaye amezini akasimamishiwa hadi, ina maana adhabu yake ndio imeisha. Na haya alieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anachukua bai'a kwa wanaume, lakini inaitwa bai'atun nisa. Akasema yoyote ambaye atayafanya haya tuliyokatazana akasimamishiwa haddi, fadhalika kafaratuhu, hiyo ndio kafara yake. Na yule ambaye hajasimamishiwa haddi, fa amruhu ila Allah, amri yake iko kwa Allah subhanahu. Ya Rasulullah, asabtu haddan fatahirni. Bwana Mtume akamwambia masahaba, hebu muangalieni huyu bwana yuko vizuri, maana sio jambo la kawaida hili, na anajua hadi yenyewe ni mawe mpaka kufa.
Kweli akachunguza akaonekana ya Rasulullah yuko sawa, akasimamishiwa had hata almaut, mpaka amefariki. Alafu bwana mtume akamswalia. Masahaba akastaajabu, ya Rasulullah unamswalia mzinifu? Akasema laqad taba taubatan law wusi'at au law qusimat ala 70 min ahli almadina lawasi'atuhum. Huyu ametubia tauba ambayo lau ingegawanywa kwa watu 70 katika nyinyi wakazi wa Madina ingeliwatosha tauba hiyo. Kwa hiyo Nuh anatakiwa alete albayina. Akaulizwa na Allah, ama ataulizwa na Allah, man yashhadu laka, ni nani ambaye atakutolea ushahidi kwamba kweli umefikisha bila ya uoga? Fayaqulu Muhammadun wa ummatuhu, watakaonitolea ushahidi ni Muhammadi na umma wake. Nuhu hajatuona sisi huku, basi tunakuja yeye hayupo, lakini anatambua uwepo wetu sisi. Kweli ni wa mwisho kuja hapa duniani, lakini habari zetu ni adhim kweli, kutangulia si kufika. Muhammadun wa ummatu, Muhammad na umma wake. Qala, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fatashhaduna, nyinyi mtakapoitwa mtatoa ushahidi, annahu qad ballagha wa yakunu rasulu alaykum shahida, kwamba mtume Nuh anaifanya da'wa na mimi mtume nitatia nguvu katika huu ushahidi ambao nyinyi mtautoa. Qala fadhalika qawluhu jalla dhikru, na hii ndiyo maana ya kauli ya Allah, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Wazi? Kwa hiyo ni sehemu inayoonyesha maana ya maneno ya Allah, litakunu shuhadaa 'ala an-nas, tunayofanya kuwa ni umma bora ili muwe mashahidi wa watu siku ya Kiyama. Na sisi tunapata wapi ujasiri wa kuwatolea ushahidi hawa mitume? Hatukuishi nao wakati mmoja, hatujawaona wala wafuasi wao hatuwajui. Naam, haya yote hatuyajui kwa kuwa hatujaishi zama hizo, lakini tunayajua kwa kupitia yale tuliyoelezwa na Allah ndani ya Qur'an. Na sisi tunaamini kwamba Qur'an kitabun la raiba fihi, sah wala la? Na Allah ametueleza da'wa ya Mtume Nuh kama alivyotuelezea da'wa za mitume wengine. Na Mtume Nuh da'wa yake imeelezwa kwa undani zaidi na tabu aliyopata katika kuwalingania watu wake, lakini watu wake wakamkataa. Kwa hiyo sisi yaum alqiyama tutasimama bila ya uoga kutoa ushahidi mbele ya Allah subhana kwamba ya Allah, Nuh kweli kafanya kazi uliyompa, salawatullahi wasalamuhu alayhi. Litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe mashahidi siku ya kiyama juu ya watu, yani umma zilizotangulia pamoja na mitume wao, siku hiyo ambayo ni siku ya watu kusimamishwa vizimbani. Qala wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, ay yashhadu alaykum ar-rasulu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bitablighi annahu qad ballagh, lakini Mtume Muhammad vile vile atakuwa ni shahidi juu yenu kutoa ushahidi kwamba alifikisha. Nyinyi mtawatolea ushahidi mitume wengine, na Mtume Muhammad atajitolea ushahidi yeye mwenyewe kwamba alifikisha. Siku moja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alimwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, hebu njoo nisomee Quran. Faqala ya Rasul Allah, aqra alayka wa alayka unzil, unataka nikusomee Qur'ani ile hali wewe ndiye uliyeteremshiwa Qur'ani, mbona wewe unaijua zaidi kuliko mimi? Faqala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi. Mtume akasema salawatullahi wasalamuhu alayhi, pamoja na hayo lakini mimi napenda niisikilize hii Qur'ani kutoka kwa mwingine na mimi nipate ladha. Na hili mtume alikuwa analipenda kweli. Siku moja alipita kwenye nyumba ya sahaba mmoja anaitwa nani? Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu alikuwa anasoma Qur'an, mashallah. Abu Musa alikuwa na sauti nzuri. Bwana Mtume akaisikiliza Qur'ani inavyosomwa na Abu Musa. Asubuhi alipokutana naye akamwambia, Aba Musa, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, una sauti nzuri, hongera. Bwana Mtume hakuwa na roho mbaya, anastahiki pongezi, anampa Anampa pongezi. Ubay ibn Ka'b alipoulizwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayu ayatin fi kitabillahi a'zam, ni aya gani tukufu zaidi ndani ya Qur'an? Akasema sijui. Akaulizwa tena akasema sijui. Akaulizwa tena akasema sijui. Mara ya tatu akasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Bwana Mtume akampiga kidogo kumpa hongera, kisha akamwambia liyahnaka al-ilm Abal Mundhir, hongera kwa elimu ulionayo ewe Abal Mundhir. Na hii ilikuwa ni sehemu katika kuwashajiisha masahaba zake na waendelee zaidi kuisoma Qur'an na kujifunza katika dini. Ndiyo Ubay ibn Ka'b huyu huyu ilipoteremka lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, suratul Bayina, akaambiwa nenda kaisome hii sura kwa Ubay. Mtume akaambiwa kaisome kwa nani? Kwa Ubay ibn Ka'b. Akafuatwa Ubay na bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamwambia ya Ubay, nimeamrishwa nije nikusomee hii sura. Akamuuliza, huyu aliyekuamrisha amenitaja kabisa kwa jina langu kwamba nenda kwa Ubay? Akamwambia naam, kwa jina lako baba. Ulikuwa ni ujiko mkubwa sana kwa Ubay ibn Ka'b. Na bwana Mtume ameufikisha kwa kuwa hakuwa na khiana. Sawa sawa. Kwa hiyo hebu tuige tabia hii ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wengine tunabaniana hata tunapokuwa faragha, hutaki mwenzako atajwe kwa kheri. Labda mmekaa tu na mwenzako mnaongea bana, fulani bana, mashaallah, mashaallah, wapi wewe umjui tu yule, ili mradi kuzibiana tu riziki. Sio tabia nzuri eh? Kwa hiyo Rasulullah akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Akaanza kusoma Surat An-Nisa, akafikia katika kauli ya Allah subhanahu, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ard wa la yaktumuna Allaha haditha. Bwana Mtume akamwambia Ibn Mas'ud, hasbuk, tosha tosha tosha. Anasema Ibn Mas'ud, fanadhartu ilayhi fa idha aynahu tadrifan, nikamwangalia Mtume nikaona macho yake yanabubujika machozi. Kalizwa na nini? Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, hali itakuwaje siku ya Kiyama wakati ambapo kila umma tutawaletea shahidi. Wajina bika ala haulai shahida, na tutakuleta wewe uwe ni shahidi juu ya hawa watu, wamo Waislamu na wamo makafiri. Na Bwana Mtume Muhammad ana huruma sana na umma wake. Akafikiria hii mawqif, chozi likamtoka. Yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihimul ard, siku hiyo watatamani makafiri na wale waliomuasi mtume lau watasawazishwa na ardhi na wao wawe mchanga tu. Wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, kwa sababu mtume akitoa ushahidi unakimbilia wapi wewe? Na mwisho si ushahidi tu wa mtume, vitu vingi vitatoa ushahidi, lakini huyu mtume ambaye alikuwa anasifika, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, atatoa ushahidi kwamba huyu alinikataa na da'wa nilimfikishia. Sijui watasemaje waliomkataa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, na mtume atakuwa juu yenu vile vile ni shahidi. Taban hapa haijabainishwa atakuwa shahidi siku gani, lakini tunatambua kwenye aya tuliyoisoma kwamba ushuhuda huu utakaotolewa ama ushahidi huu ni siku ya Kiyama. Fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haulai shahida yawma idhin, siku hiyo ambayo ni siku ya Kiyama. Yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wala yaktumuna Allaha haditha. Masahaba walitoa ushahidi hapa hapa duniani mbele ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, pasi na kumkana kwamba ya Rasulullah umefikisha. Katika hadithi inayosimuliwa na Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anasema alisimama Mtume katika hija yake ya kuaga katika viwanja vya Arafa, akawauliza masahaba zake, ya ayuha nnasu innakum mas'uluna anni fama antum qailun, enyi watu, hakika Allah atakuulizeni siku ya Kiyama kuhusu mimi, Mimi kwenu ni mtume na mtaulizwa nyinyi, fama antum qailun, nyinyi mtasema nini? Masahaba wakasema nashhadu annaka ballaghta wa addaita wa nasahta. Kwa hiyo hata sisi tutakapoulizwa siku ya Kiyama kwamba je, Muhammad alikufikishieni? Jibu tayari liko wazi, naam, kwa kinywa kipana. Ndio maana mara nyingi tunawasikia makhatibu, nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wajahada fi llahi haqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Kwa hiyo sisi kabla ya siku ya Kiyama tayari tumeshatangaza. Kwa hiyo siku ya Kiyama tutakapoulizwa, je, Muhammad alikufikishieni? Naam, mchezo umekwisha. Hao wengine ndio ambao wataleta ukaidi. Kwa hiyo sisi tutatoa ushahidi na yeye pia atatoa ushahidi, bil akhas kwa wale ambao watakuwa wamemkataa, kwamba hawa ni kukataa hawa, je, uliwafikishia? Atasema naam. Na sisi tukiulizwa tunasema naam. Kwa hiyo ushahidi umekamilika wa kuwajibishwa, wanawajibishwa. Wayakuna rasulu alaykum shahida, na mtume vile vile atakuwa ni shahidi juu yenu kwamba amefikisha. Qala subhana wama ja'alna alqiblata allati kunta alayha, na wala hatujafanya hichi qibla ambacho ulikuwa unakielekea kabla ya hapo, na haya mageuzi yaliyokuja kwa ajili ya kuelekea Al-Kaaba, hatujafanya haya yote illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, ili tu huu uwe ni mtihani, tumtambue yule ambaye atamfuata mtume na yule ambaye atarudi nyuma. Taban tunatambua kama tulivyoeleza katika majlisi iliyopita, qibla alichokuwa anaelekea mtume hapo awali ni Baitu Al-Maqdis, na aliswali baada ya kuhamia Madina akiwa anaelekea huko takriban miezi 16 au miezi 17. Na ilipokuja amri ya kubadilisha qibla, swala ya kwanza aliyoiswali mtume ni salat al-asr ambayo inaitwa as-salat al-wusta, kwa maana ile ile, sio swala ya kati na kati. Hata ukifasiri kati na kati kwa maana swala bora, as-salatu al-wusta bi maana as-salat al-fudla. Kwa hiyo swala ya kwanza baada ya haya mabadiliko ni salatu al-asr, na tukaeleza habari za qiblataini vile vile, Masjidul Qiblataini, ambapo watu waliswali kwenye hiyo swala moja rakaa za awali wakawa wameelekea Baitul Maqdis, lakini za rakaa za mwishoni wakawa wameielekea Al-Kaaba Al-Musharrafa baada ya kupata maelekezo kwa mtu ambaye alikuwa nje. Hii maana yake ni kwamba inafaa pale unapomuona mtu anaswali alafu labda ameelekea sehemu ambayo si sehemu qibla, sio sahihi, labda ni mgeni mfano. Na mara nyingi haya yanatokea pale mtu anaposwali sehemu ambayo si msikiti. Unamuona mtu ameelekea sehemu ambayo sio, baada ya kupambana kuulizia ulizia, ukapita ukamuona baada ya kuelekea hivi kaelekea hivi, unaweza kumpa maelekezo kwamba bana, huko ulikoelekea siko, elekea kuliani kwako. Na yeye bila kukusemesha anatakiwa aelekee kule ulikomuelekeza, aendelee na sala, na sala yake itakuwa ni sahihi bila ya kuzungumza. Lakini ukielekeza bana, elekea kibla, ina maana huku huku kwanza ilikuwa sio sawa, sio hiyo, imekufa, inabidi uanze alifu. Kwa hiyo unapopata maelekezo tatahawal, na sala yako inaendelea, inakuwa ni sala sahih kama ilivyotokea kwa hawa mabwana. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, na hatujajalia na kufanya hichi qibla ulichokuwa unakielekea hapo awali, kisha baadaye yakaja mabadiliko. Illa lina'lama man yattabi'u rasula, haya yamefanyika ili tu tumjue yule ambaye ni mkweli katika kumfuata mtume, mimman yanqalibu ala aqibaihi, akiwa tofauti na yule ambaye atarudi nyuma, ili tumjue mkweli ni yupi na asiyekuwa mkweli ni yupi. Kwa hiyo kama tulivyoeleza, agizo hili ilikuwa ndani yake kuna nini?
Kuna mtihani kama ambavyo maagizo yote takriban ni mtihani kuwatahini waja. Je, watatekeleza amri za Allah ama hawatotekeleza? Ai, maana haya maneno, innama shara'na laka ya Muhammad at-tawajjuha awwalan ila Bait al-Maqdis thumma sarafnaka anha ila al-Ka'ba liyadhhara halu man yattabi'uka wa yuti'uka wa yastaqbilu ma'aka haythuma tawajjahta mimman yanqalibu ala aqibaihi. Tumeyafanya haya na tumekupa hii sheria ewe Muhammad ya kuwa awali uelekee Baitul Maqdis, kisha baadaye tukabadilisha kibla ukawa unaielekea Al-Kaaba ili idhihiri hali ya yule ambaye atakufuata na kukutii na yule ambaye ataelekea kule utakapoelekea, ili itofautiane na yule ambaye atakukataa na kurudi nyuma. Kuna kipengele cha kuzingatia muhimu sana. Allah anasema illa lina'lama, tumeleta huu mtihani, lengo si jengine isipokuwa tujue. Hii unaweza ukajiuliza, kwani Allah alikuwa hajui kwamba nani atafuata nani hatofuata? Jawabu ni jepesi, Allah alikuwa anajua, sawa wala la? Lakini nini maana illa lina'lama? Ni ilmu gani hii ambayo Allah subhanahu ameikusudia? Qala alulama jazakallahu khairan, wanachuoni wanasema almuradu, muradi wa elimu hii illa lina'lama ilman yatarattabu alayhi thawabu waliqab, ni elimu ambayo inajengeka juu ya elimu hii thawabu na adhabu. Fala yunafi annahu kana aliman bihi qabla dhalik, na hii haipingani kwamba Allah alikuwa anajua hali za waja itakapokuja hii amri, nani ataipokea, nani ataikataa. Qala wa faidatu al-ikhtibar, na faida ya huu mtihani, qala dhuhuru al-amri linnas, ili jambo liwadhihirikie watu. Wanasema ilmu Allahi al-azali la yatarattabu alayhi athawab wal-iqab, ujuzi na utambuzi wa Allah wa hapo kale haujengeki juu yake thawabu au adhabu. Yani Allah kabla hajatuumba anajua nani wa peponi, nani wa motoni. Lakini elimu ambayo inajengewa hoja ya thawabu au adhabu ni ile elimu ya kudhihirisha hali za waja kwa waja. Allah alikuwa anatujua kabla nani mbaya nani mwema, lakini akatuumba akatupa huu mtihani wa kufuata maelekezo yake. Alafu kila mmoja atajulikana na mwingine kwamba huyu alifuata, huyu hakufuata. Kwa hiyo ilmu hii ya pili ambayo ni ilmu ya kudhihirisha hali za waja kwa wengine ndiyo elimu ambayo inajengewa malipo, sio ile elimu ya awali. Leo ingelikuwa ile awali, Allah ingetuumba tu, wewe motoni, wewe peponi. Kwa hiyo illa lina'lama, hii ni ilmu ya kudhihirisha hali za waja kwa waja wengine, kwa kuwa Allah alikuwa anatujua kabla ya hapo na anajua nani mwema nani siye mwema. Alimamu Shinqiti anatupa mukhtasari wa haya, anasema dhahiru hadhihi alaya qad yatawahamu minhu aljahilu annahu ta'ala yastafidu biliktibari ilman lam yakun ya'lamuhu. Dhahiri ya aya hii illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul, anaweza akadhania yule ambaye ni mchache wa elimu kwamba Allah anapata faida ya elimu ya ziada kupitia mtihani anaowapa waja, kwamba anajua huyu anaweza, huyu hawezi. Anasema Shinqiti, mwenye elimu haba anaweza akadhania hivyo. Qala subhanahu wa ta'ala an dhalika uluwan kabira, na Allah ametakasika na hilo. Allah kwake hakuna kipi ambacho alikuwa hakijui hapo mwanzo aje akijue hivi sasa, la. Qala bal huwa ta'ala alimun bikulli ma sayakun qabla an yakun, bali Allah ni mjuzi wa kila kitu kabla hakijatokea kitatokea vipi. Qala waqad bayyana annahu la yastafidu bil ikhtibari ilman lam yakun ya'lamuhu, na Allah ameeleza kwamba anapowapa mtihani waja wake hakuna cha ziada ambacho anakijua alichokuwa hakijui hapo awali. Qala subhana waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun Bidhati sudur, wallahu alimun bidhati sudur. Kwa hiyo huu mtihani unaletwa kwa ajili ya kuwasimamishia watu hoja kwamba wewe tulikupa jukumu hili hukufanya, ndiyo ama sio? Ndiyo. Wewe tulikupa hili umefanya, sawa sio sawa? Sawa. Kwa hiyo utalipwa kwa mujibu wa ule mtihani ambao umepewa. Kwa Allah hakuna kigeni, Allah alikuwa anajua kabla ya hapo, kwa sababu anasema katika aya hii wallahu alimun bidhati sudur. Ndio maana Sheikh Al-Uthaymeen anamalizia kwa kusema almuradu, muradi wa elimu za aina hii ni ilmu dhuhur, ni elimu ya kumdhihirisha mja kwa waja, au ilmun yatarattabu alayhi aljaza, au ni elimu ambayo yanajengeka malipo juu ya elimu hiyo. Na elimu mfano wa elimu hii Allah ameitaja katika aya nyingi, mfano wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirina wanabluwa akhbarakum, tutakupeni mitihani mpaka tuwatambue wale wapambanaji miongoni mwenu na wenye kusubiri. Ina maana kabla hiyo mitihani Allah alikuwa hawajui, anawajua. Ndio maana baadhi ulama wamefasiri aya mfano wa hizi hatta na'lama almujahidina, ay hatta nudhhira almujahidin, mpaka tuwadhihirishe wapambanaji miongoni mwenu. Kwa hiyo hii ni elimu ya kudhihirishwa hali ya mja kwa waja, si elimu ya kwamba Allah amepata maarifa ambayo hakuwa nayo hapo kabla. وقال سبحانه ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. وقال سبحانه أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. Kwa hiyo ilmu hii ambayo inaonekana inapatikana baada ya mtihani ni elimu ya kudhihirisha, sio elimu mpya ambayo Allah anaipata eti hakuwa nayo hapo nyuma. Allah hana sifa hii. Allah ni alim na ilmuhu azali. Allah ni mjuzi na ujuzi wake na elimu yake ni elimu ambayo haina awali. Nafikiri hicho kipengele kitakuwa kimebainika. Illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi. Tumefanya hivi ili tumdhihirishe, atambulike yule ambaye anamfuata mtume katika hili na yule ambaye atarudi nyuma hatomfuata mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qala wa in kanat lakabira, ay wa in kanat hadhihi alfi'la, hata kama tendo hili, tendo gani? Sarfu tawajjuhi min bait almaqdis ila alkaaba, hata kama kubadilishiwa qibla, la kabira, ni swala zito na ni swala kubwa. Ay wa in kana hadha al-amr adhiman fi an-nufus, pamoja na kuwa swala hili litakuwa na uzito wake katika utekelezaji kwa baadhi ya watu. Illa ala alladhina hada Allah, watakaosalimika na watakaoweza ni wale ambao wataongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ala alladhina hada Allah, ay hada Allahu qulubahum wa ayqanu bitasdiqi rasul, watakaoweza kulitekeleza hili pamoja na ukubwa wake ni wale ambao Allah ataziongoza nyoyo zao na akawatia yakini ya kumwamini mtume sallallahu alayhi wa sallam, na kwamba kila atakachokuja nacho ni haki ambayo haina shaka ndani yake, na Allah subhana anafanya anachotaka, anahukumu anachotaka, anathibitisha anachotaka, anafuta anachotaka. Yeye ana hikma iliyokamilika, haulizwi kwa anachokifanya, bali waja ndio watakaoulizwa kwa wanayo yafanya. Kwa yule ambaye Allah kampa hidayah na thabat, ndiyo ambaye hili kwake litakuwa la kawaida. Lakini tofauti na hivyo, wale ambao katika nyoyo zao zina maradhi, kwao utakuwa ni mtihani na wataufeli. Na tumeona Mayahudi wamefeli, wameshindwa hata kunyamaza. Manasara wamefeli na washirikina vile vile wamefeli, lakini walioamini na wakalisimamia swala hili kwa mstari wa mbele na wakawa watiifu ni ahlul iman. Hapa kuna faida kwamba wale waliopewa taufiki ya hidayah na Allah subhana, Allah anawafanyia sahali mambo ya kheri. Hayo mambo kwao hayawi mizigo, Lakini wale ambao hawana hidayah iliyokamilika, hata khairi ndogo kwake anaona kama vile kadhibishwa mlima wa Uhud. Alaysa kadhalika? Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Mwenye khairi Allah anamfanyia sahali khairi. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lilusra. Muovu anafanyiwa sahali maovu na mwema anafanyiwa sahali mema. Kwa hiyo kama wewe unajiona kwenye kheri ni mzito sana, unatakiwa ujitathmini. Huenda shetani ndiyo msaidizi wako. Waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Kwa hiyo hapa kuna ishara kwamba ahlu taqwa wasalahi walhuda ndio ambao Allah anawafanyia sahali katika kufanya mambo ya kheri. Na mara nyingine unaweza kujitathmini tu kupitia mwenzako. Labda tukija kwa wasomi, inawezekana kuna mwenzako mko sawa katika level ya elimu, lakini nashati yake katika da'wa haifanani na yako. Na ukiangalia anayoyafanya wewe unaweza kuyafanya, lakini unapata uzito kuyafanya. Unatakiwa ujitathmini kwamba fulani anafanya moja, mbili, tatu katika mambo ya khairi, katika majali ya da'wa, mimi nazuiwa na nini? Sina udhur, lakini siwezi. Huu mtihani huenda Allah akakufanyia uzito, unatakiwa uangalie namna. Au tukija kwa wale ambao Allah kawajalia mali, kuna watu hawana haya maskini, Allah waongoze, wanakaa kabisa wanasema bana, mimi zamani nilikuwa natoa sana, lakini kuna mtu alikuja akanipa siri mambo ya kutoa vyoo vyoo haya hamna kabisa hii kitu, utakuja kupigwa bure. Kwa hiyo mwenyewe anaona akapata ushauri, kumbe kashauriwa na Ibilisi. Na mimi nishawasikia baadhi ya wale ambao Allah kawajalia mali. Nilimsikia mmoja siku hiyo anamsifia mwenzake, lakini haikuwa Arusha hii, sije mkatafutana bure. Anasema fulani, huyo fulani anayemtaja ameshakufa, Allah yarhamu. Fulani bana alikuwa mashaallah, hatumwezi yule bwana. Yeye alikuwa na nini yule bwana bana, akitoka kwake kana mfukoni katia milioni, akirudi jioni hana hata shilingi. Huwezi ukakutana naye ukamlilia shida na anacho alafu asikupe, na akikupa haisabu. Na siku zote akitoa hivi huwa kinazidi. Bana, nina shida, naomba 10,000, anatia mkono mfukoni, anakufumbia hivi, anakupa. Sasa wewe unavyopewa si utaona nyingi? Mimi nilikuwa nataka kuni, mbona nenda bana, wewe nenda. Ilikuwa hii ni kawaida yake kweli, sio story ya kubuni, ni ya kweli. Sasa mimi kilichonistaajabisha, anayenieleza haya ni tajiri, halafu nijiwe kushinda maelezo. Yeye ni mgumu. Allahu akbar. Ukimwekea samaki na ng'onda atachukua ng'onda. Sasa wewe umejifundisha nini katika maisha ya huyu ambaye unamsifia? Kwa sababu kumsifia mtu unaamini kwamba hii ni kheri, ni jambo zuri, na wewe una uwezo wa kulifanya. Nini kinakuzuia usifanye? Huenda Allah kakuwekea uzito. Katika vita vya Tabuk, wanafiki hawakutoka, walikuwa 80 na kitu. Baada ya bwana mtume kurudi, wakawa wanatoatoa nyudhuru zao, na Allah alishamwambia mtume, wasayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun. Watakaporudi watakuja kutoa nyudhuru zao na wataapa, law istata'na la kharajna ma'akum, lau tungeliweza tungetoka na nyinyi, lakini tulikuwa na udhuru moja mbili, hatukuweza kutoka na nyinyi. Lakini kiuhalisia Allah hakuwapa taufiki ya kufanya hii khairi. Walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Kuna watu unapokuwa nao ni nuksi, wanakuharibia. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah hakupenda hawa watu watoke. Fathabbatahum, akawaweka mjini pale, akawatia uzito.
Akasema bakini na wenyi kubaki. Lakini kiuhalisia nyinyi pia mshukuru hawa watu hawajaambatana na nyinyi. Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wengetoka na nyinyi hakuna ambacho wengewaletea zaidi ya giza na usiku, wengewatia tu uzito. Kwa hiyo bora pia wamebaki. Kwa hiyo Allah anatueleza hapa wazi kwamba hawa wanafiki hakutaka watoke, akawatia uzito katika kheri. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ujitathmini unapopata uzito katika kheri, upo katika kundi gani? Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Na ibada nyingi ni nzito kwa wale ambao hawana imani. Wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Kuvumilia na kuswali au kuyafanya haya mambo ni jambo kubwa, isipokuwa kwa wale ambao ni wanyenyekevu. Kwa hiyo watapewa hidayah ya Allah, watayafanya hayo mambo ya khairi. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah. Kwa hiyo ahlul khair katika khairi ni wachangamfu, wanapupia khairi, hawacheleweshi, la yusawifun, hawasemi we will, we will do au mfano wa hivyo, bali wanafanya wakati huo huo walionao. Ndio maana maswahaba wamekufa mujahidina fi sabilillah wakiwa na janaba. Sawa wala la? Yaani mtu ametoka kukutana na ahli yake kabla hajaoga, hayya ala aljihad, anasema taoga mbele ya safari, kwa sababu si katika masharti ya jihadi uwe umejitahirisha na janaba. So swala hii, ngoja tukapambane. Kweli wakapambana, wakabahatika kuoshwa na malaikatur rahman. Leo kuna vidume havitaki kuswali mtaani, bana twende tukaswali, nakwambia nguo yangu bana sio safi. Nguo yako sio safi, wewe una period. Imechafuliwa na nini nguo? Hii ni watu wanakuwa na majibu ya ajabu ajabu. Lakini ndio hivyo, inawezekana Allah kawapa uzito. Tunamwomba Allah atulinde na uzito aina hii na atuweke mbali nao. Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha ma unzilat sura faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Kwa hiyo mambo ya dini wacha Mungu yanawaongezea iman na wanapata wepesi katika kufanya kheri, na wale ambao hawamtambui Allah wanapata uzito na wanaona ni kero. Wanafiki walikuwa wanapohudhuria majlisi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanakaa katika majlisi kama vile hamnazo, wala hawaelewi kuna nini. Wanapotoka katika majlisi wanawauliza madha qala anifa, hivi alikuwa anasemaje Mtume? Sasa huyu Qur'ani itamwathiri nini kama ametoka kwenye majlisi ya Mtume alafu anaulizia Mtume alikuwa anasemaje? Hamna kitu. Qala Allah wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum, na Allah hakuwa ni mwenye kuzipoteza swala zenu. Fasamma salata imanan, Allah hapa swala akaita kuwa ni iman. Nafikiri muda wa adhana umefika, alaysa kadhalika? Hebu leo tukomee hapa, makana Allahu liyudhi'a imanakum, ili majlisi ijayo tuanzie kwenye kipengele hiki. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas, kama tulivyowachagulia qibla bora, vile vile tumekufanyeni kuwa ni umma wa wastani, umma wakati na kati, umma bora. Litakunu shuhadaa 'ala an-nas, ili muwe mashahidi juu ya watu siku ya kiyama. Wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, na mtume vile vile awe shahidi juu yenu. Wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala 'aqibaihi, na hatuja kifanya hichi qibla ulichokuwa unakielekea kabla, kisha tukakupa mabadiliko ili tu tumdhihirishe yule ambaye atamfuata mtume na yule ambaye atarudi nyuma katika hili. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, pamoja na kuwa hili litakuwa ni kubwa katika utekelezaji isipokuwa kwa wale ambao Allah atawapa hidaya na uongofu. Wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkamu. Akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.